Unaambia Bongo ndo nchi pekee ambayo ukipita na issue ya hashtag maisha ambayo imekuwa sio msingi basi inapeta kinoma noma. Na kama umekuwa ni mjanja kupitia mitandao ya kijamii, najua utakuwa umelihusiana ama umekuhusiana ni kitu ambacho kinakwenda kwa hashtag nitakukera zaidi. Aka ni ka hashtag ambacho kameanzishwa na msanii mkubwa sana Diamond Platnumz, akiwa ni kama hashtag ambayo anapitisha ama dongo ambao amekuwa akiwarushia wale mahaters ambao wamekuwa wakikubali kile kitu ambacho wamekuwa wakifanya, ama ni watu ambao wamekuwa wakimsema juu ya kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Hashtag hii ilianza baada ya Diamond kuelezea story yake nzima kuhusiana na Wasafi Media yake ambayo alikuwa anaelezea issue nzima ya Storybook, ambayo ni kipindi ambacho yeye alikuwa anakifanya, ambapo msanii wake alikuwa anakifanya akamzingua, alafu issue zingine kama hizo zikawa zinaendelea. Baadaye Esma Platnumz pia akaja akapita naye, Mama Dangote pia akaja akapita naye, lakini unaambiwa hashtag hii nitakukera zaidi haipo tu kwenye muziki ambao Diamond amekuwa akifanya, na biashara ambazo Diamond amekuwa akizifanya. Hashtag hii pia imeamua kupita na kusindika pia hadi kwenye mapenzi ama mahusiano ambayo Diamond ameweza kuwa nayo. Tunafahamu hivi juzi kati baada ya Donatella EP kufanya uzinduzi wake, tuliona kama ukaribu wa Diamond pamoja na mpenzi wake huyu Tanasha Donna ulikufa zaidi, kwa sababu tulikuwa tuoni tena zile mambo za kuweza kupostiana, zile mambo za comment kwenye page ya mwenzie, lakini hata zile picha za karibu ambazo wao waliweza kupiga kwa pamoja.
Ni kama
So bongo bongo tukaamini kwamba either watu hao wawili kama mahusiano yao yakawa yamevunjika kabisa. Diamond ameamua kupita na hiyo hashtag nitakukera zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost video ambayo inamuonesha yeye akiwa pamoja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Hii ni baada ya muda mrefu zaidi kutokuona watu hao wawili wakiwa karibu, lakini vile tufahamu Tanasha Donna tangia alivyoenda Kenya hakuweza kurudi kwa muda mrefu zaidi, na hii iliendelea kutia pressure watu wengi ambao walikuwa wanafuatilia mahusiano kati ya Diamond pamoja na mrembo huyu Tanasha Donna. So caption hii lakini vile na video hii ambayo inaonyesha watu hao wawili wakiwa pamoja imeendelea kuleta uthibitisho mkubwa zaidi, huenda watu hao wawili wameamua kurudi tena kwenye mahusiano. Haikuishia hapo, tunafahamu watu hao wawili walikata kabisa kuweza kucomment kwenye page zao moja, kama vile hata kwenda kwenye kucomment kwenye page za mtu mwingine kwa pamoja. Baadaye kidogo tukaona baada wao Pamba ni mshikaji mkubwa sana wa Diamond kupost kile captions chake na kuweza kuandika hashtag nitakukera zaidi. Diamond alicomment, lakini vile Tanasha Donna alikuja kucomment. So inaendelea kuonyesha huenda watu hao wawili wamerudiana tena na wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, na huenda penzi lao likawa linaendelea kuwa zito zaidi ndani ya mwaka huu 2020. Wengi sana walikuwa wameamini ama vitu vingi vilikuwa vimeongelewa baada ya Diamond na Tanasha kuweza kuonekana kama ni watu ambao wamekuwa wakiachana. Wengine wakasema chanzo kilikuwa ni Mama Dangote, wengine wakasema chanzo ilikuwa ni Esma, wengine wakasema chanzo kilikuwa ni Hamisa Mobetto, wengine wakasema chanzo kilikuwa ni mrembo mwenyewe Tanasha Donna. Lakini vitu vingi sana vinakuwa vinafahamika na mtu mwenyewe ambaye yeye amekuwa kwenye mahusiano. Tanasha Donna ama Diamond Platnumz, hamna mmoja ambaye yeye aliweka wazi nini ambacho kiliwafanya watu wawili kuwa na ukimya mkubwa sana juu ya mahusiano yao tangia uzinduzi wa Donatella EP mpaka siku ambazo wakaamua tena kujionyesha kama watu wawili, kila kitu kimekuwa kinaendelea kuwa safi kabisa. Lakini kinachofahamika sasa hivi ni kwamba wawili hao wanaelekea kwenye msimu wa watu wapendanao. So walichoamua kufanya ni kuzindua rasmi kabisa yale mahusiano ambayo aidha yalionekana kuvunjika kabisa ama ni mahusiano ambayo yalionekana kufa kabisa. So Diamond Platnumz na Tanasha Donna rasmi kabisa wameamua kufufua penzi lao jipya na kila kitu kinaendelea kuwa ni moto kabisa, alafu mapenzi yamekuwa ni makubwa kabisa. Vile vile Mama Dangote ambaye mara nyingi sana amekuwa akiingizwa kama mtukati juu ya penzi la Diamond pamoja la Tanasha Donna. Yeye pia ameamua kupita na ile hashtag nitakukera zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ilikuwa ni baada ya Diamond kupost video akiwa pamoja na Tanasha Donna. Mama Dangote pia akaamua kupost video akiwa na Tanasha Donna pamoja na mjukuu wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Ifahamike tu hii ni muda mrefu sana tuangie tuone ukaribu ambao Tanasha alikuwa naye pamoja na Mama Dangote. So huenda baada ya Tanasha na Diamond kukorofishana, hii pia ilivunja ukaribu mkubwa sana ambao Tanasha alikuwa naye pamoja na Mama Dangote. Hii ni post ambayo Tanasha Donna alionekana kuwa karibu sana na Mama Dangote pamoja na mjukuu wake huyu ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Alafu kitu ambacho kiliendelea kuonyesha kwamba either Mama Dangote, caption hii ilikuwa ni caption ambayo ilisuka kwa mabibi mama wote ambao Diamond alishawahi kuwa naye, kwa sababu unaambiwa Mama Dangote hajawahi kuwa na ushikaji mkubwa sana na wanawake wote ambao Diamond alishawahi kuwa nao kama ushikaji ambao amekuwa nao na Tanasha Donna. Either Tanasha Donna amekuwa ni mwanamke mvumilivu zaidi ama ni mwanamke ambaye anaficha siri nyingi zaidi ambazo zinakuwa zikitokea madala. Ndio maana mwisho siku Mama Dangote, Esma pia wamekuwa ni watu ambao wanamkubali zaidi Tanasha Donna. So hashtag hii nitakukera zaidi, unaambia ni hashtag ambayo ameifunga rasmi kabisa kwa kina Hamisa Mobetto, kwa kina Zarina Hassan, na kuambia kwamba yo, hata kama nyinyi ni watu ambao mmekuwa hampendi mahusiano yangu ama karibu ambao nimekuwa nao na Tanasha Donna, Basi mimi nawapitishia tu kero na kuambia hashtag nitakera zaidi, kwa sababu ukaribu wangu na urafiki ambao nimekuwa nao na Tanasha huenda ukawa ni urafiki ambao hautakuja kuvunjika kabisa. Lakini baada tu ya post hiyo ambayo Mama Dangote alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama kawaida unaambia dada ya South Africa mwanzo akamuita Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye hapendi kabisa kushindwa. Yeye pia akaamua kutoa kero yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya kupost video ambayo inamuonyesha Zarina Hassan akiwa kitandani pamoja na watoto wake hawa wawili. Hapa nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, na alafu kwenye caption akamalizia kwa kuandika my beer, yani watoto ambao amekuwa akiwapenda zaidi, alafu ni kila kitu ambacho yeye ameweza kuwa nacho, yani kama kilevi chake katika maisha yake ambayo yeye ameweza kuwa nacho. So hii ni hashtag ambayo Tanasha Donna inawezekana ikawa ni kitu ambacho kinaendelea kumuumiza zaidi, ukizingatia kwamba Diamond amekuwa anakosa upendo mkubwa sana kwa watoto wake ambao wamekuwa wakiishi South Africa. Alafu vile vile Mama Dangote amekuwa anaendelea kuumizwa zaidi kwa kuona kwamba wajukuu zake ambao wanaishi South Africa amekuwa anakosa ukaribu mkubwa sana kuweza kuwa nao. Sasa Zarina Hassan pia akaamua kuwadondoshia kero, akaona yo, mmeamua kunichokoza kupitia mitandao ya kijamii kwa kunipitishia hashtag nitakukera zaidi, basi mimi ngoja niende na vitendo, alafu kila kitu kitakuwa kinaenda kina go down poa zaidi. Sasa hivi kinachoonekana kama kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya watoto ambao Zarina Hassan amekuwa nao pamoja na mapenzi ama mapenzi ambayo Diamond amekuwa akionyesha na Mama Dangote amekuwa akionyesha katika mtoto huyu mpya ambaye amezaa na Tanasha Donna. Sasa hivi tukizungumzia uhusiano la Diamond na Tanasha Donna, huenda likawa ndio uhusiano serious kabisa ambao Diamond alishawahi kuwa nalo. Naambia baba harusi saizi amekaa tayari kufunga ndoa, lakini vile vile bibi harusi amekuwa tayari kabisa kufunga ndoa. So lazima la ndoa likaika rasmi kabisa kupitia ukurasa wa Instagram wa Babu Tale ambaye yeye ni meneja wa Diamond, lakini vile ni mshikaji mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Aliamua kupost picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na Diamond Platnumz walivyokuwa Zanzibar, alafu akapitisha hashtag niko na babu harusi mtarajiwa. So hii ikaendelea kutia comment kabisa kwamba huenda Diamond ndio babu harusi mtarajia ambaye anatarajia kufunga ndoa siku ya Valentine. Alafu vile vile baadaye tukaona kwenye caption nyingine ambayo ilipita kupitia ukurasa wa Instagram wa Romy Jons ambaye yeye pia ni rafiki yake ni Diamond, ni ndugu yake, lakini vile ni kaka yake ni Diamond Platnumz. Akaamua kupita kwa kupost picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mke wake, alafu kwenye swala zima la caption akasema siamini kama mimi na mke wangu siku moja tungeweza kuja kuwa wasimamizi wa harusi ya mdogo wangu, lakini hakumtaga mdogo wake wala kutoa ni mdogo wake gani ambaye anakuja kukaribia kufunga ndoa. So kama kawaida mstari ukapigiliwa, alafu tukaamini kabisa huende Diamond pamoja na Tanasha Donna ndio watu ambao wanakuja kufunga ndoa ndani ya mwaka huu 2020. So huu ni msimu wa malavidavi, lakini vile ni msimu wa kuendelea kurudisha mapenzi mazito zaidi. Unaambia tayari Tanasha amekubaliana na kila kitu, amekubaliana na maisha ambayo Diamond amekuwa akiyaishi, ndugu zake na kila kitu, na mwisho siku pia familia imekuwa ikimpokea zaidi mrembo huyo Tanasha Donna. Kimbamba kikubwa zaidi kipo kwa Zarina Hassan ambaye yeye ndio mwanamke ambaye alikuwa anaaminika zaidi kuja kufunga ndoa na msanii huyu Diamond Platnumz, na maneno yamekuwa ni mengi sana ama lawama nyingi sana zimekuwa zikitupiwa kwa Zarina Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi kama kidesign fulani ukupitia ukurasa wa Instagram wa Zarina Hassan amekuwa inapita maneno mengi sana ya kumkashifu, lakini vile kumsema mrembo huyu Zarina Hassan, yani kama yeye alitengeneza ndoa ya fake alafu mwenzie amekuja kutengeneza kitu halisi kabisa. So inaonekana kama ni upinzani mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea juu ya mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha Donna, lakini vile jinsi ambavyo Zarina Hassan amekuwa akiingizwa katika uhusiano hili la Diamond pamoja na mrembo wake huyu Tanasha Donna. So ndoa unaambia tena kufungika kinyumbani nyumbani. Yani Diamond amekuwa ni mtu ambaye anathamini zaidi nyumbani. So Kigoma ndio sema Mama Dangote aliendelea kusuka juu ya swala zima la ndoa, lakini vile unaambia mwaka 2020 uende Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wakaamua kufanya kitu cha kitofauti zaidi. Hili pia liendelea kupatanisha kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond baada ya kupost picha kama yuko gym hivi, alafu akaandika what people don't know about what is coming ndani ya 2020. Yani watu wengi hawafahamu nini ambacho kinakuja juu ya 2020. Alafu akapita tena na hashtag nitakukera zaidi, alafu akaweka kimoja fulani kama cha pete. So huenda Diamond Platnumz pia amekuwa anaendelea pia kutoa ushawishi mwingi sana, ameendelea kutoa spoilers nyingi sana kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye pamoja na mrembo huyo Tanasha Donna. Yani baada ya watu wengi kuzania kwamba wawili hao watakuwa wameachana, ni watu ambao hawatoweza kurudiana kabisa, mwisho siku wameamua kurudiana, lakini wamerudiana kitofauti kabisa na wamerudiana kwa mapenzi mazito na hatimaye kabisa swala la ndoa kuweza kuhusika. Unaambia uhusiano la Diamond pamoja na Tanasha Donna ni kama linafananishwa na yale mahusiano ya kimbelembele kati ya Beyonce pamoja na Jay-Z. Tunafahamu Beyonce pamoja na Jay-Z, baada ya Beyonce kuonekana kwamba alichitiwa na mpenzi wake huyu Jay-Z, waliamua kuachana, lakini walivyokuja kurudiana ikaja kurudiana kitu kingine kabisa. Baada ya kuwa na mahusiano ikaja swala zima la ndoa. So huenda baada ya Diamond kuweza kuleta milolongo mingi sana kwenye mahusiano nayo aliyokuwa nayo, lakini hata kwenye uhusiano ambao alikuwa nalo Pamoja na Tanasha Donna. Sasa hivi ameamua ku calm down chini, alafu mwisho siku kumchukua Tanasha Donna kama mke wake halali kabisa. So hii ni bahati ambayo Tanasha ameipata. Unaambia ni nafasi ambayo Tanasha ameipata, lakini vile ni kitu ambacho kitakuwa ni baraka kubwa zaidi kuona kwamba Diamond Platnumz ameamua rasmi kabisa kufunga ndoa. Kwa hiyo Valentine hii kutakuwa ni surprise nyingi sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz akiwa ameamua kabisa kufunga ndoa, lakini vile issue mbalimbali zinakuwa zinaendelea ku go down safi kabisa. Endelea kustick on hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, alafu kila kitu kidesign fulani kinakuwa kinakwenda shwari kabisa, kwa sababu tunakuaminisha kupitia hapa Planta Media utakuwa kwanza kupata kila kitu, utakuwa kwanza kupata habari zote ambazo zimekuwa zikibang zaidi. Hashtag nitakukera zaidi unaweza ukaendelea kuitumia kwa mtu yote ambao umekuwa unaona haelewi kabisa zile mbanga ambazo umekuwa ukizifanya. Sisi ya Planta Media tunaendelea kumalizia. Kwa hiyo ambao umekuwa huelewi kabisa kile ambacho tumekuwa tunakifanya, basi na sisi pia tunakupitishia msemo huo huo kwamba hashtag tutakukera zaidi ndani ya 2020.